Aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mimi Mars pamoja na Marioo.
Yep.
Kumbe watu wanadate eh?
Hao ni wapenzi, hawa ni wapenzi.
Sasa mbona wanaficha ficha? Ficha ficha kama kunguni.
Ah, sana wanaogopa uchawi. Huo ni kipindi kile Marioo
Kama chawa.
alipomwonaga tu Mimi Mars anaogelea kwenye swimming ya mnyama Mondi. Kichwa kilipanda, yani akagua kipanda uso kizunguzungu, yani akawa ni mtu haelewi, akaposti anataka kujinyonga.
Aliogopa sana.
Mpaka inatangaza kwamba Marioo, nani Marioo usifanye hivyo. Wasanii wengine kina Dogo Janja sema ulijichanganya. Yupo mwanamke anaogelea kwenye swimming pool akamwambia kwamba jenga na swimming pool.
Watu wananiogopa eti.
Sasa kama hauna mtoto ataogelea wapi? Mpe kidimbwi. Jenga na wewe, au anaogelea au anakuja kwako kwa sababu anajua kwa Simba kweli. Unajua mtu ana sifa ya kwamba yeye mwenyewe anaongea sometimes, unajua mimi watoto wazuri mimi zamani kipindi nataka naanza muziki. Alafu tena bado alikuwa ameshapost na kupost kwamba huwa anakalia timing ya katoto aka, lakini sijui toka na feligi wapi. Alafu mshikaji anakuja anamuona anaogelea pale kwa akasema hata ungejisikiaje? Niona mpaka
Ila Mimi Mars bwana na yeye. Ya wanawake wetu wa kibongo bwana, ngoja tu nifupishe mambo, lakini kwa nini yeye alipoambiwa tu eti hivyo eti kesho yake akaonekana?
Kaonekana kwa anaogelea. Nikamwambia alikuwa anafanya kazi. Project yenyewe tuioni toka mwaka jana, si tuna kazi si inakuja. Alienda kufanya nini pale? Alafu asubuhi asubuhi. Unajua bwana ingeonekana ni saa 10 kwamba labda alikuwa kweli studio.
Diamond alisema alala pale
Sasa jiulize sasa Ilala kwa
studio kwa mbila asubuhi nini wamechoka, ibidi aoge,
Mondi. Wakabidi kwenda kupiga maji. Sasa kujiuliza sasa hapo kwa mfano.
akishamaliza na kubadilisha nguo.
Yaani kweli kama Mondi kweli yule mtoto kweli alikuwa anamaanisha chokuwa anakiandika kwamba huwa anakilia timing kile kitoto alafu kimelala kwako. Hivi kweli hakutambaa toka miguu, sema mimi huyu mtoto mimi lazima leo, yani liwalo na liwe mimi lazima niseme naye. Anamwambia mwanangu, alikuwa anafanya labda hata kazi, kwamba mwanangu siku hizi mwanangu, mwambie mwanangu hata kompyuta imesizi mwanangu, mwambie ngoma imegoma, yani ngoma ifanye kazi afu najua nafanyaje baada ya hapo.
Hebu chapeni muone.
Umeme unazima hata mataa, kazima kwenye main usichukule, yani iwe giza yani hapa popote, yani useme umeme umekata nchi nzima.
Bwana, Mimi Mars na Marioo wameweza kunaswa bwana hapa. Tuangalie kwanza hizo video. So kama ambavyo tumetoka kwa ona Mimi Mars anavyoona aibu hapo.
Wanaona aibu, wamebambwa. Si wanakataa. Lakini watu wengi tulianza kuamini kabisa watu ni wapenzi kwa sababu waliposhinda ile tuzo ya chaguo la watazamaji kwenye ile tuzo zao ambazo zinatoka za waigizaji, ile tuzo akaipewa kwa Marioo. Sasa wakasema kwamba sasa Marioo na wewe wapi na wapi?
Alipeleka kwa Marioo kwamba ndo aitunze.
Alipewa kwa Marioo. Sasa Marioo alikuja aliposti ameshikilia ile tuzo ambayo akapewa Mimi Mars. Akasema sasa okay, inaonekana kumbe hawa watu wanaishi sehemu moja. Kwa ile tuzo aliposhinda akaipeleka kwa Marioo, Marioo ndo akapiga naye picha, akapiga naye picha. Kwa hiyo tukasema kwamba basi huyu mtoto anaishi naye hivi na hivi nini, watu wakaanza kusema hamna kipya tena, tumeshawajua.
Mimi Mars naye sometime anaweza akawa anaangalia kwa sababu sana hata Sheikh Sharifu za mwanangu alisema kaka jamaa mtu wake ni baya.
Kao vizuri. Nyota kana nyota. Ya Marioo pia ni msanii pia ambaye anajitahidi sana kuji update, ndio maana hadi alipandisha aseme msipigi show chini ya milioni 30, milioni 20, sipigi show bila milioni 20.
20.
Kwa hiyo anajipandisha thamani yake pia, na anatoa kazi kweli nzuri.
Kunaonekana hela ipo.
Anatoa kazi nzuri, kwa hiyo hata kama show, hata kama atakuwa milioni 10, 15, fresh anapiga show nini, afu mpunga unakuwa unaonekana. Akigagawa kama dancer sima na nini.
Kama manake Mimi Mars maisha mazuri anapata.
Maisha mazuri pia. Kwa wanaendana of course, wadumu tu. Japokuwa alifanya juzi kati alionekana anafanya interview akasema kwamba mimi sina mpenzi na nikipata fresh. Sasa una mpenzi afu unaonekana juzi kati pia alionekana akiwa airport.
Alisema ana mpenzi na anaogopa sana kwa sababu anaweza akatambulisha mtu ikaja kuwa magumegume ikawa shida.
Ya baadaye ikawa tena ni aibu kwake. Na wakaja kuonekana wako airport, sio kanaelekea wapi. Hao watu ni wapenzi kabisa, inafahamika.
Huyu hapa anasema kwamba yani wanaume wa bongo bwana, uchawi ustaa tu na wala sio pesa wala nini. Wewe kuwa na jina tu, sura mbovu haitaonekana ila jina lako.
Utakuwa ndo kila kitu.
Kwani waliona muona na sura ya kipekee?
Marioo kama fanaga tu na Mondi, yani Marioo na Mondi mambo tofauti.
Sema tu hajapata pesa za kujiweka sawa.
Pesa nyingi sana nini. Marioo pia ni mwamba fulani ambaye anajipenda, akipata pesa huyu nadhani patakuwa patoshi, patakuwa ni pamoto zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba aibu, si huyu dada alikuwa anasema hawezi kudeti na Mtanzania.
Semaga tu. Si sasa wadada wale wa form 6.
Wanajisemeshaga tu.
Mimi nimesomaga kwenye shule ya mchanganyiko.
Form 4.
Hata form 4
Wanakwambia mimi mshikaji yangu yuko chuo au yuko form 6, yani anataka ile anampandisha, yani kwamba yeye ana date na mtu ambaye kama uko form
Ukifika chuo nikwambia mimi na form 6 pale. Ukimtonga nikamwambia mimi mpenzi wangu yuko chuo anasomea petroleum engineering. Kozi ngumu ambayo anasomea mimi au doctor.
Wana anapiga mining, doctor si ni nini, wanakuwa wanataja yale mafakti, yani sio ukisema kumbe hakuna, hana hata mshikaji. Yani tu ndo zile tu, yani hao ashakuwa ni mshikaji wake, alafu mshikaji akampiga chini, yeye anaamini bado ni mshikaji wangu. Wanakuwa wanajifariji hivyo. Kwa hiyo hapa mimi si kadeti, kwa nini naye atakuja atapata mtu kama Rotimi, watakuwa wanakula bata huko. Wapi na wapi.
Hapa sasa kwamba Maria unatuchanganya wenzio. Si Frank anataka akuchumbie. Hao ni wale wanaangalia jua kali.
Okay.
Kwa sababu kwamba dada, wanawake tuna huruma sana. Da, wanawake tuna huruma sana. Mimasi amempenda Marioo.
Kwani mbaya?
Sasa tuna ile Harmonize inasema kwamba nataka nijue unanipenda mimi au unapenda pesa zangu.
Hawezi jua, hawezi unajua pia kila mtu wanawake unaambiwa huenda unapoanza kumfuata mara ya kwanza anaweza kukuona huna maana, lakini mkishaingia sasa amekubaliwa, umeingia kwenye moyo wake. Unasema kumbe mwanaume huyu kumbe ni yuko vizuri, bora niishi naye tu huyu huyu.
Kwa sababu kwamba familia inapenda wasanii hii. Kwa sababu kwamba dadake na Bruno Mars wa Koromije. Kwa sababu kwamba dada mzuri anatembea sijui na vitu gani hivi.
Jamani. Kwa Marioo akiziona hizi comments anajisikia vibaya.
Ila kusema kweli, Mimasi mkali bwana eti.
Aya, kazuri sana, kanamke kana kazuri sana. Na afu
Alafu Marioo mwanangu hata kutongoza kwake ameanza miaka mingi.
ya kahaso sana inaonekana pia, lakini mahusiano yao yameanza zamani sana. Afu kama unajua kama Mimasi kako vizuri pia hata lugha Kiingereza kanaongea mpaka sasa nashangaa sana mtoto kumbe yuko vizuri sana hivi. Kama dada yake tu Vanessa. Niona siku ile ya Miss East Africa palikuwa kalikuwa na Idris pale kwa kana mtoto anabonga yai sema namna gani mtoto yuko vizuri hivi, kumbe unafaa uishi Marekani kabisa upate wanaume kama sisi ma big boy. Tukupeleke Marekani moja kwa moja. Hamna kuteseka.
Kama wewe ukimpata huyu aishi hapa Tanzania.
Yaani aishi Tanzania hapa moja kwa moja, tafuta namna tunakopa hata pesa sehemu.
Ndio mpata wa big boy kama sisi.
Tukupeleke nje kabisa ukapumzike huko. Uko unakutana na Vanessa, unakumpigia tu Vanessa, tunakutana wapi? Weekend hii wapi mama? Kwa Marioo lakini mbona sura ipo? Kama mwanamke mzuri uko na kamimasi. Hiki ndio kinasababisha wanawake wanatuacha. Unakuta mwanamke anasifiwa, yaani ulivyo mzuri hivyo nenda kudate na kile kianaume kile. Kweli. Anasema ila kweli eti nimezingua hata mimi nilikuwa ni jinsi alivyoning'ang'ania sema niloga. Mwisho wa siku unakuja unapigwa chini mwanaume bila kosa, kumbe kwa sababu ya maneno ya kwenye comments kwa mwanamke mzuri na date na kanume ka hivi. Ni aibu kwa kweli, ni huzuni kwa kweli. Ni huzuni mno.
Marioo ila kajokotea sana chombo hapo.
Na akapata mtoto msafi huyo. Na hata ndugu zake wakamwambia kwamba hapo umepata ndugu yangu. Hapo mwanangu umepata mwanamke mzuri sana huyo.
Labda sasa kawe kana kupanda kichwani.
Sema tu ndo hivi, ila kanaonekana ni kastaarabu hako kidogo. Unajua ndio maana kwamba wengi watafutaga mwanamke ambaye anakuwa na hofu ya Mungu. Hawa pia familia nzima ni watu wa kusali. Kabla ya hapo kuanza kuimba nyimbo hizi za zisini nini shika kiuno, walikuwa naimba neno, walikuwa naimba nyimbo za gospel, wote familia Mimasi, Vanessa. Kwa hiyo watu ambao wana hofu ya Mungu pia ni wastaarabu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.